Mume wangu hata sijui anafikiria nini. Hadi muda huu bado amelala. Nimemwamsha twende kazini, amekaa kimya tu. Sijui anawaza nini. Hiki ndo nilikuwa nahofia. Nilijua tu, yaani mtu ukishamwambia lazima aanze kufikiria mambo mengi. Ndio ilikuwa hofu yangu mimi. Sasa huko sijui anawaza nini. Au ananiwazia mabaya, au amenichukia. Sasa toka nimemsimulia kule, hajanijibu chochote. Tumefika nyumbani, hajanijibu chochote, na hahitaji kwenda popote wala kula chochote. Asa hapa sijui itakuwaje. Ngoja nione. Lakini najua mambo yataenda vizuri. Unajua ni bora mtu mwambie ukweli, yeye ndo ataamua. Lakini ninavyojua mume wangu anavyonipenda na alivyo mtu wa busara, hawezi kunifikiria vibaya mimi. Aha, nashukuru sana wewe binti. Vihelehele kama wewe wanawapenda sana hapa mjini. Umefanya kazi yangu iwe rahisi. Maswali niliyokuwa najiuliza sasa nimepata majibu yake. Sasa komando, anza kuandaa vifaa vyako, ingie vitani. Nitaua mtu, nitaua mtu. Yule mzee akashaanza kuniambia mambo ya talaka. Oh, eti mimi namdharau, sijui nini nini. Kule mwanzo hakuweza kuyaona hayo yote. Kumbe huyo binti ndo anayempa kiburi. Nimeshajua, nimeshajua. Ninaandaa dawa yako. Ninawaandalia dawa yenu. Mtanijua mimi ni nani. Mimi ndo Mama Chiku. Chiku Chikukute.
Najiuliza mambo mengi sana, natafakari huku na kule, lakini sio kwa ubaya. Unajua kinachoniumiza ni pale mke wangu nilimuuliza mara ya kwanza hakuniambia ukweli. Mimi sichukii kwamba wewe kwa nini ulikuwa umeolewa. Najua kabisa kwamba ulikuwa umeolewa, japo nilikuwa sifahamu ni nani aliyekuwa amekuoa wewe. Najua kuwa kuachwa kwa huyo bwanako wa kwanza ndio bahati yangu mimi ya kukupata mwanamke ninayekupenda, mwanamke unayejali na kuthamini kila ninachokufanyia. Kiukweli mimi sina ubaya na wewe, ila natafakari tu jambo hili na mtu huyu aliniumiza sana na niliumia sana. Mimi nina wivu, nina wivu sana, na moyo wa nyama sio chuma. Nakupenda sana tena sana, mke wangu Sofia. Sofia, wewe ndo mapigo yangu ya moyo, lakini wivu unanisumbua sana, wivu unanisumbua sana kwa kweli. Yaani sitamani kuona kiumbe yoyote yule anakusogelea au anakuwa karibu na wewe. Naumia sana Sofia, sio kwamba nakuchukia au nachukia kila kitu, hapana. Wivu unaniongoza vibaya sana mke wangu, ila nakupenda sana, nakupenda sana. Nimeshindwa kabisa na nimekosa nguvu za kwenda kazini leo. Itabidi niwe nyumbani tu, niwe nyumbani tu kwa kweli.
Hapa nimebakiza option moja tu sasa. Nina mambo mawili, niuze hili gari langu japo ni bovu bovu, au niuze nyumba nipate pa kuanzia. Lakini kuna karata moja inabidi niifanye kwanza. Inabidi nijishushe nimtafute huyu Kazola. Nijishushe nimtafute Kazola, nimwambie kila kitu bana. Najua ni mtu ambaye amemuoa mke wangu. Nimwambie kila kitu bana, anisaidie, anisaidie. Walau anipe kazi, anipe tu kazi. Mimi namwambia tu kweli kwamba sina ubaya na yeye, na kumuoa mke wangu sio kitu kibaya, ni vitu ambavyo vipo, lakini nitafute namna ya kujiweka karibu na Sofia, yani karibu sana sana sana. Najua yule bwana anaonekana ni mstaarabu sana, mstaarabu sana. Nifanye mpango niende nikazungumze naye, walau anipe kazi. Kama ni muungwana kweli na ni mtu wa dini, hawezi akaninyima kazi. Lazima atanipa kazi hata kama ni mbali, lakini nitakuwa na muda wa kukutana na Sofia. Halafu pia mimi ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume siwezi kuendelea tu kukaa nyumbani, nakaa nyumbani, nalalamika nyumbani, nalilia nyumbani, hapana. Inabidi nitafute kazi ya kufanya, nitafute kazi ya kufanya. Halafu pia Nataka nimtafute huyu bwana Nshomile nizungumze naye vizuri, hata kama anafanya kazi wapi, basi aje hapa tuwe tunaishi pamoja, hata kama ni jioni. Huyu bwana nimemisi sana, ni mtu mzuri sana kwangu, hana matatizo na mimi kabisa. Ila muhimu mimi nitafute kazi, nisikae tu nyumbani, nitakuwa zoba mwisho wa ese.
Hapa hata sijui nifanyeje. Wote wananisubiri, wote wanataka waonane na mimi kwa muda huu huu. Sasa nafanyeje? Hapa inatakiwa niangalie nani mwenye pesa zaidi ndio niende. Askari hapana, huyu afande yeye atakuwa wa pili, lakini yule Mkenya siye mzungu huwa simuelewi elewi, afu inabidi nje nimuulize ni kabila gani, maana ananichanganya. Huyo ndo nitaanza naye, ana pesa huyo jamani, mimi ana Mungu anipe nini jamani? Jamani, Nianzie kwa huyo ndo niende kwa afande.
Sasa katoto nakasubiri hadi muda huu akajaonekana. Lakini nachelewa kazini, ila kwa sababu mimi ni mkuu hamna tatizo. Lakini kanakula muda wangu kidogo na kenyewe. Nimekasubiri sana, si katakuwa bado kanajisomea au kanafanyeje au kazi zimekabana. Lakini nikambia mwalimu wa tuition yupo, nishamwandaa au anakufundishia nyumbani hapo hapo au akajavutiwa naye labda pengine. Ngoja nikasubirie, katakuja tu. Kenyewe unakumbuka ile siku kama nipiga bosi zito sana, yaani ni watoto wachache sana wanaojua mapenzi, yaani kanaonekana ni kafundi kako vizuri sana, yaani katoto kabichi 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 na katafuna na mifupa yake kabisa aka yani.
Muda inaenda, hii bibi haijafika, sitakuwa iko wapi? Hata sielewi. Venye tulipanga twende, nilimwambia twende tukamwone madha yake kwa hospital tujue akuwa anaendelea vipi. Sasa time kama hii bado hajatokea, pengine atakuwa na dharura, sijajua. Atakaa mtu, najua akuwa ananilavu sana, hawezi akaniweka kwa benchi sana, hawezi akaniweka kwa garden muda mrefu sana. Atakaa mtu, mtoto huyu ananipenda sana, ananipenda sana na tahakikisha anapata kila kitu. Ikiwezekana nitampeleka Nairobi.
Sawa naenda, lakini une nilimwambia mama anaumwa, afu kang'ang'ana, twende tukamsalimia mama yako tukajue hali yake. Sasa mimi mama namtoa wapi sasa? Mama namtoa wapi? Mama mwenyewe sina, mimi nishamzika. Ila uongo mwingine bana huwa sio mzuri. Sasa navyokuwa mimi naongea uongo bila kufikiria, sijui kama wanaweza kuhitaji kuona hao watu. Ipo siku nitaumbuka mimi ana. Inabidi hii bahati niichezee vizuri. Sasa naye naongea uongo bila kufikiria, itanikosti, itanikosti. Sasa fikiria huyu mama mimi namtoa wapi? Au nifike nimwambieje? Oh, nimwambie mamangu ameshapona. Ngoja nifike nitajua tu mimi ndio ana.
Nimesubiri sasa, nimechoka, naona napoteza muda tu sasa. Madam nimeshakachia ujumbe aka katoto, niende tu kazini. Kakija katanikuta kazini tuzungumze. Maana najua inawezekana kana dharura labda kako darasani, pengine dharura labda mwalimu yuko klasi na nini, si unajua mambo ya shule. Sasa hapa niende kazini, katanikuta kazini.
Oh baby, sorry kwa kukuweka. Unajua nimechelewa hospitali, mama alikuwa anaagwa leo na madaktari walikuwa wametung'ang'ania, tulikuwa tunalipa yale madeni madogo madogo yaliyokuwa yamebakia baby.
Oh, sio mbaya, muhimu umefika kwa wakati, lakini nilikuambia twende wote kwa hospital nikamwone madha yako. Ni vile ambavyo labda hatukuelewana. Na hukunipa taarifa ati kwa kulikuwa kuna vitu vidogo vidogo mlikuwa hamjalipa. Ungeweza kunijuza mapema tukaclear hizo debts zote. Njoo tuketi kwa kiti basi. Njoo bibi yangu tuketi hapa kwa kiti tuzungumze. Bibi mrembo kuliko wote, nakupenda sana jamani. Njoo tuketi.
Sio Siku ya leo kwa kweli sijaonana kabisa na bosi Kazola. Lakini ni kawaida tu. Sasa hebu niambie, chagua, tunaelekea wapi sasa hivi? Tuende kiwanja gani kizuri kabisa, kiwanja tulivu?
Popote tu mpenzi wangu, utakapopenda wewe.
Sawa sawa sawa. Nishajua pa kwenda. Hebu nichumu kwanza nipate nguvu ya kuendesha gari bana.
Mke wangu, najua unajiuliza maswali mengi sana, lakini jibu lake ni mimi. Jibu lake ni mimi. Wala usiniwaze kwamba nina hali hii labda kuna kitu kimenikera. Hapana. Kila jambo linapokuja kwenye maisha ya mtu lazima aliwaze kwa ufasaha. Kiukweli mke wangu, hamna kibaya ulichokifanya, maana wewe ni mwanadamu, hauwezi ukakamilika kwa 100%. Mimi nikuombe sasa tuyafute yote yaliyopita, tugange yajayo, tuanzie hapa tunapoanzia leo. Au unasemaje kipenzi changu?
Kweli Lazizi wangu? Wao jamani, nashukuru, asante. Oh, nimekumbuka. Dawa za mama tuliziacha pale reception, tulizisahau. Naomba niende nikamchukulie haraka nimtumie, maana muda wake wa kutumia umekaribia kufika. Nakuomba usinikatalie, Lazizi wangu, hani wangu, tafadhali nakuomba.
Oh, usijali, ngoja nikudrive nikupeleke kwa kaa. Tupande gari ili uwahi kufika, pia tumpeleke dawa mama.
Hapana kipenzi, unajua bado sijakutambulisha nyumbani, haujulikani. Sio maadili ya Afrika hayo kipenzi. Unafikiri hapa ndo kule Kenya au uzunguni? Hapana kipenzi changu, we niache niende chapu, nishazoea mwenyewe. Naenda chapu, tutaonana baadaye kipenzi. Bye kipenzi.
Unasemaje sasa? Unasemaje baba?
Kiukweli kwanza mimi nimekiri kosa langu na naomba unisamehe sana kwa kila nilichokuwa nimekifanya. Nashukuru kwa kuona kwamba sasa umerudi ili tupate suluhu ya mimi niweze kutoka humu ndani. Na kuomba unisaidie sana na niko tayari kutimiza masharti yako yote utakayoniambia. Nitakuwezesha na niko tayari kuchukua mahali. Na kuahidi naweza nikachukua hata nusu ya mahali, lakini siko tayari kuendelea kukaa humu ndani. Na kuomba unisaidie sana. Nisaidie. Lakini pia nina mambo mengi mazuri ya kukuambia kuhusu ukoo wetu na vipi nimeishi na binti yangu na tabia za binti yangu pia nitakwambia. Ni binti mzuri sana, ni mrembo sana, pia ana tabia njema sana. Hana tabia za shobo kama unavyofikiria wewe. Kwa hiyo ukiniacha huru, naahidi kukuambia vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvijui, na nitakwambia pia siri za ambazo ni msaada sana kwako, lakini pia utazitumia kama mwongozo wa kuendesha familia yako na ndoa yako mpya. Nisaidie, nisaidie sana baba mkwe wangu. Nisaidie mkulima, mkulima kumbe mkulima, nisaidie mkulima.
Vipi binti? Mbona unaingia bila hodi? Inakuwaje? Hii tabia imeanza lini tena? Na unajua hapa ni wapi? Hii ni sehemu ya sheria, ina taratibu zake. Hiki ni kituo cha polisi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyeje sasa? Unajua unaongea na nani? Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Bosi wako yuko wapi?
Da, hii jeuri unaitoa wapi? Mbona unaongea maneno makali sana? Maneno makali sana hayo. Basi okay, sawa. Yuko huko kwenye selo, yuko lock up, nenda lock up. Hii ndio shida ya mapenzi kazini sasa. Ukisikia mtu unamwona ni mkuu, ni OCS mkubwa, kiongozi mkubwa, lakini akifika kwa mwanamke binti kama huyu anakuwa kama mtoto mdogo tu. Da, yani hizi shida hizi. Mapenzi ni upofu sana kwa kweli jamani. Mapenzi ni uchafu, yani ukijifanya msafi unabaki peke yako. Haya bana, acha twende hivyo hivyo. Sasa nitafanyaje sasa? Sina sauti tena hapo.
Oh, baby, unafanya nini sasa huku?
Panatoa harufu kiasi hiki. Ah, mi sina hazi bana ya kukaa huku. Twende basi huku tukaongee. Unajua nilikuwa nimekumisi sana. Nimekungoja sana, kumbe ulikuwa huku. Twende bana, huku panatoa harufu, twende.
Samani, nilikuwa na mazungumzo na babako kidogo, ndo kwanza nilikuwa najaribu kumsikiliza. Alikuwa na shida sana, lakini usijali. Unasemaje, nimsikilize au twende kidogo tukazungumze? Mpenzi, wewe ndo unaamua tufanyeje. Naomba uchague basi, tufanyeje, nimsikilize au twende tukazungumze kidogo?
Nimesema mimi sina hazi ya kukaa maeneo haya, au hautaki?
Hapana, hapana, ana mke wangu, mwanangu, samani, mwanangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo mwanangu.
Wewe, samahani, samahani.